Ni vibaya sana kufananisha vitu, ni vibaya sana, tabia mbaya sana kutamani vitu, kwamba mimi mbona MWASELELA ni jamaa yetu, tuko sawa tu nini, lakini ana shule tatu nini, amefanyeje? Ni safari ya MWASELELA haikuanza leo. Makuzi ya MWASELELA hajakuwa pamoja na wewe, haso zake hajahaso pamoja na wewe. Tuheshimu kwamba kila mtu anapata sawasawa au vile Mungu alivyopenda na jitihada yake na nidhamu yake ya matumizi. Kwa sababu ukisema leo uanze kutamani fulani, hapana, mimi sikuwahi ingia kutafuta fedha kwa kumtamani mtu, hapana. Mimi na mpango yangu, namuomba Mungu, naipeleka mbele za Mungu, namuomba Mungu aibariki ile mipango na kuisimamia ili niweze kuvuka salama kila mwaka. Sababu unaweza ukapanga sana, Mungu akamalizia kupanga. Kwa hiyo kwenye swala la kawaida tu ni nidhamu, nidhamu binafsi. Hili hatujafanya vizuri sana. Nidhamu binafsi. Tuna nidhamu za watu. Yaani mtu anakuwa na nidhamu ya mtu fulani. Kwa hiyo anashindwa kujitenganisha kati ya yeye na rafiki yake. Anashindwa kujitenganisha kati ya maisha yake na wenzake. Kinachoweza kumfanikisha mtu kwenye maisha ni ile commitment yake mwenyewe binafsi. Ujasiri wa kuyaendea mambo, usubutu wa kuyaendea mambo, ujasiri wa kutenda kwenye mambo, ujasiri wa kuamua mambo. Nimeongea vitu vingi. Ujasiri wa kuyaendea mambo, ujasiri wa kuamua mambo, ujasiri wa kuenda kuyafanyia kazi haya mambo. Sijaondoa neno popote ujasiri. Kila jambo tunalofanya sisi watu wa business tunasema ni risk take, risk. Lazima uwe na risk taking. Yaani uwe ni risk taker. Uwe tayari kwamba umeshika milioni 10, basi zote hizo unaziweka kwenye shamba milioni 10. Na ukabaki bila milioni mfukoni au bila shilingi mfukoni. Ukiamini shamba litakupa zaidi ya milioni 10. Kwa hiyo naamini kwamba nimepata, lakini hela hii ndogo, hii ni ya kawaida, kwa hiyo nipeleke kwenye shamba nilime, nisimamie milioni 10 zangu, ukiexpect kwamba baada ya kushamba nitapata milioni 15, milioni 20. Hayupo mtu anayetaka kutengeneza kesho yake nzuri akaionea leo vizuri, nani akaionea huruma leo. Kwa hiyo ni jitihada, nidhamu binafsi, lakini na kutopenda sana kuiga mambo. Basi kuiga mambo. Lakini vijana tunayo fursa bado. Hizi simu ni nzuri, lakini hizi simu ni mbaya.
Kwa namna gani?
Simu hizi teknolojia inavyokuja, asilimia kubwa kwa ajili ya kufanya maendeleo. Lakini teknolojia ikija vibaya, asilimia kubwa inaweza kuharibu maendeleo. Kama wewe sio mwepesi wa kutumia muda wako vizuri, hii simu inaweza kukuharibia muda. Kwa hiyo ikakutoa kwenye track, baada ya kwenda hivyo kaenda hivyo. Kwa hiyo mimi niseme dunia imebadilika. Dunia leo ni teknolojia, na teknolojia wakati inakuja ilitaka tufaidike na ile teknolojia. Lakini bahati mbaya tunaitumia vibaya. Tunaitumia vibaya, badala ya kuitengeneza fedha, asilimia kubwa wanatumia kama ni nyenzo ya kufarakanisha kuto kupata fedha. Simu hizi, teknolojia hii ndio inasababisha mtu asifanikiwe, ndio inasababisha mtu afanikiwe. Asilimia naamini tangu ilivyokuja teknolojia zimevuruga vitu vingi, lakini vimeongeza vitu vingi. Sasa uchague upande wa kuvuruga au upande wa kuongeza. Kwa hiyo lingine ni hili la watu wanapenda kusema mimi naonewa sana. Sasa huwa mimi nawaangaliaga, Najiuliza sio anaonewa kwenye nini? Kwa sababu mimi sielewi kama we ni haki yako ukiomba jambo upewe. Nafikiri haki yako kubwa sana ni kutafuta jambo litokee. Kwa hiyo tumepata terminology mpya siku hizi. Mtu anaweza akakuomba kitu, ukimwambia jambo hili sina, anakutengenezea kama ni kama humpendi hivi. Sasa unajiuliza si upendo gani? Maanake upendo sio huu tunaosema huu. Upendo ni pamoja na kuelekeza njia sahihi za kufanya vizuri. Kwa mimi ni muumini wa kufanya kazi. Muumini wa kufanya kazi. Ukienda Patrick Mission utakuta kila mwaka nabadilisha. Ukienda Paradise Mission kila mwaka nabadilisha. Na huwa nawataniaga wazazi mbio, ukinitazama mimi na mali zangu ni vitu viwili tofauti. Na mimi napenda kabisa kuwa hivyo. Kwa sababu mimi sio mali zangu. Mimi naitwa MWASELELA. Mali zangu zile ni mali tu. Lakini mimi nitabaki kuwa MWASELELA. Kwa mtu asije akafikiri naweza nikabadilika kutoka kwenye MWASELELA kuanza kuvaa mali zangu. Siwezi kutembea na mali kichwani. Siwezi kutembea na mali popote. Natembea na utu na heshima. Yaani hainizuii kuwa na adabu, hainizuii kuwa mnyenyekevu, hainizuii kuwa msikivu kisa nimepata mali. Wala hainizuii kabisa. Kwa hiyo mali nabaki kuwa mali, Mungu amezibariki na amebariki mikono yangu. Maana akasema nitabariki kazi za mikono yako. Lakini hainizuii mimi kushuka kuongea na mama ntilie, hainizuii mimi kushuka kupiga story na vijana wenzangu, hainizuii hata kutembea kwa mguu, hainizuii. Hainizuii kabisa kabisa. Natembea, napiga story, nini, niko vizuri kabisa. Ndio maana mtu mwingine akiniona, akisikia jina tofauti, anasema labda tulifika fikiri fulani. Nafikiri waamini tu kwamba ndivyo maisha yalivyo. Yaani maisha hayamaanishi basi ukiitwa Kalulunga basi kwa sababu unamiliki shule basi mtu akila akikuona anaona huyu mmiliki shule. Maisha ya kawaida tu, wakati fulani waone kama labda huwezi kumiliki chochote. Kwa wakati fulani unaishi maisha hayo. Kwa hiyo nimekuwa nikiishi hivyo. Mimi nafahamu mimi ni baba, narudia tena, mimi ni kiongozi, lakini mimi ni mkurugenzi wa shule. Kwa hiyo unabidi uishi hivyo. Kwa hiyo mimi niwaombe kwamba tunamaliza mwaka, wasikate tamaa, waamini, lakini wabadilishe mitazamo. Badilishe mitazamo kwamba mtazamo chanya ni kuamini kwamba mtu yoyote anaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo wakifanya hivyo tutafanya vizuri, na mimi nawaombea kila siku wawe na uwezo, wawe na uwezo wa kujua kwamba kesho yetu ina vita kubwa sana. Yaani kesho yetu ni ngumu kuliko leo. Ukijua hivyo kwenye biashara tunasema ukiishi kwa tahadhari unaweza kufanya vizuri zaidi kuliko kuishi kwa kujiachia. Yaani huwezi kusema nakula hela zote mwakani nitavuna hela nyingi. Dangote amewahi sema wafanyabiashara wengi wanafeli kwa sababu wanaamini faida kila siku. Kwenye biashara hamna kitu kama hicho. Kwenye biashara leo unaweza ukapata faida, kesho ukapata hasara ya mara 4 ya faida. Yaani si unapata faida labda 20,000, kesho ukapata hasara hata ya 500,000. Hiyo ndio biashara.
Kwa hiyo unazungumzia nidhamu.
Kwa siku ukipata, yes, nazungumzia nidhamu. Siku ukipata faida, jitahidi kama unauza mahindi debe moja, basi jitahidi kuweka na maharage debe lingine moja, ile faida nyingine weka kwenye biashara nyingine. Kwa nini tunakuwa na biashara za aina tofauti wakati fulani? Ili biashara hii ikipata changamoto, basi biashara hii kubebe. Kwa hiyo ukiniuliza mimi mbona kuendeleza tu sekondari? Hapana. Sekondari ikidorora, primary itanipa unga wa chakula wa kula usiku. Kidorora primary, basi na nyumba nitapangisha. Kwa hiyo unajenga hivyo hivyo.
Basi una viwanja utaviuza, utapata mtaji upya. Kwa hiyo lazima ujifunze kuwekeza. Najiwekeza, lakini kikubwa sana kwenye uwekezaji ni ile cash flow. Unajua kuna watu hawaelewi kwa nini watu wanalalamika. Wengi wamechukua hela nyingi wameziweka kwenye asset, zipo nyingi kwenye asset, kitu ambacho ni vizuri kabisa, lakini wengi hawakuelewa ile maana. Lazima uwe na asset lakini uwe na cash, kwa sababu let's say, ngoja nikupe tu mfano. Una mashamba makubwa Singida, una mashamba makubwa Sumbawanga, una mashamba makubwa Dodoma, una mashamba makubwa Chunya, lakini huna keshi ya kulima na mashamba. Vipi, una hela? Kwa hiyo sasa ndio maana tunasema basi uza baadhi ya mashamba ili uweze kuyaboresha haya mashamba machache. Ni sawa na ule usemi wa wafugaji, unaweza kuwa na ng'ombe 500 lakini haziko kwenye standard ya nyama za kisasa za leo.
Karibuni Paradise Mission, shule ya watoto wadogo kabisa. Tuna elimu hapa kuanzia awali mpaka darasa la saba. Tunawakaribisha kwani nafasi za usahili zinaendelea kwa madarasa ya kujiunga darasa la kwanza pamoja na awali kwa ada nafuu kabisa. Tunapatikana Mbalizi Msalala. Karibuni sana. Tunawakaribisha kwa kuwa ada zetu ni nafuu sana. Kwa madarasa ya awali mpaka la kwanza, ada zetu hazizidi 1,500,000. Na hizi zinakava kila kitu ikiwemo tuition fee, kimaanisha ada, pamoja na chakula, pamoja na usafiri kwa watoto wa day, na pia kwa watoto wa bweni inakava kila kitu, yani vifaa, huduma ya chakula, malazi pamoja na ada. Karibuni sana. Na kwa madarasa mengine ya juu, kwa mfano la pili mpaka la saba, ada zetu hazizidi 2,200,000. Hii ni kurahisisha uendeshaji kwa kuwa madarasa haya ni ya muhimu sana. Kunakuwa na program nyingi, kwa mfano program za usiku, program za kipindi cha likizo na kadhalika. Ada zetu pia unaweza kulipa kwa awamu awamu, hatulipi moja kwa mkupuo. Kwa hiyo kila Mtanzania mwenye nia ya kusomesha mtoto wake ana uwezo wa kusomesha bila tatizo lolote. Kwa mfano tumeweka awamu tatu, yani quarterly, kuanzia Januari mpaka mwezi March unaweza ukalipa kiasi kadhaa, na kuanzia March mpaka Julai na Julai mpaka September. To mean that inamaanisha kwamba siku zote mzazi anaweza kulipa kuanzia awamu tatu, na kama unataka kulipa zaidi ya awamu tatu pia unaweza kufika ofisini kwa uongozi na kiongozi akakuelewa, tukakuwekea ile awamu ambazo wewe unaweza kulipa. Lakini kama shule tumekuwekea awamu tofauti tofauti kulingana na miula ya elimu ya Tanzania. Karibuni sana Paradise Mission. Tunasema elimu yetu ni fahari ya taifa letu. Karibuni sana. Mimi ni mwalimu mkuu Paradise Mission Pre and Primary School. Karibuni.